Sawa, kesi yetu ya kwanza leo hii tunaanzia kunako Msimbazi, ambapo wakati mabosi wa Msimbazi wenyewe wakiendelea kukuna vichwa kwa ajili ya kumalizana na beki wa kushoto na nahodha wa kikosi cha Simba Zimbwe Mohamed Hussein, ambaye mkataba alionao unaelekea ukingoni kwenye kuitumikia klabu hiyo. Taarifa inadai ya kwamba Waarabu wanaendelea kukomaa na Zimbwe wanahitaji huduma ya Mohamed Hussein, lakini timu mbili za Kiarabu wakiwemo Zamalek pamoja na Al Ahli Tripoli ndizo ambazo zinazungumzwa kuhitaji huduma ya beki huyu, beki kisiki.
Hivi Juma, ile clip ya mzee Mwenda ni ya hivi karibuni au ya hapo awali?
Ya hivi karibuni sikuelekea dabi.
Chambua kuelekea, yani gusanisha hivyo vitu viwili alafu chambua.
Ngoja kwanza, mimi sijaiona hiyo.
Anasema Zimbwe na Kapombe wamechoka, anatakiwa kuondoka haraka sana.
Anatakiwa kuondoka kuelekea dabi.
Na unafahamu sauti ya mzee Mwenda, anatakiwa kuondoka. Anaongea yuko very serious.
We
Ndio anamwambia mwanangu achambue sasa.
Kwanza kaanza kumuuliza mtu kazi ya fullback ni nini?
Nini? Akamwambia ni kushambulia.
Hapana.
Hapana, hujanijibu swali langu.
Sio
Kazi ya fullback ni kuzuia, kuhakikisha namba 7 na namba 11 hawashambulii timu yake.
kitu ambacho Zimbwe na Kapombe yeye anakiona kwamba akifanye.
Kapombe hawaikifanyi kwa usahihi.
Yes. Inawezekana Fadlu pia akawa na falsafa yake tofauti. Unajua kila mwalimu kwa hawa mafullback kuna namna ambavyo mara nyingi huwa anawatumia. Tumeona kipindi cha Gamondi mafullback walikuwa wanatumika zaidi kwenye kuipandisha timu na kutengeneza nafasi, lakini inawezekana ikaja kwa mwalimu mwingine tofauti wakawa na majukumu mengine tofauti zaidi. Kipindi cha Sead Ramovic tuliona pia kina Kibwana pamoja na Chadrack Kiboka nadhani. Kama sio Chadrack Kiboka basi anaweza akawa Kibabage. Kazi yao kubwa ilikuwa sio kushambulia. Kazi yao kubwa ni kuhakikisha kwamba wanafanyaje, wanazuia. Wale wa mbele ndio walikuwa na jukumu la kutengeneza nafasi na kufunga zile nafasi ambazo zimepatikanika. Kwa hiyo kila mwalimu huwa mara nyingi huwa anakuja na falsafa yao.
Falsafa yake.
Kapombe amekuwa yuko kwenye fomu bora sana, kitu ambacho Zimbwe amekuwa kwenye fomu bora pengine zaidi ya misimu 5 mpaka misimu 7. Na Simba of course wanauhitaji sana kuwa na Zimbwe, japo kuna namna ambavyo inawezekana watu wakawa wanasahau baada ya kuanza kumuona Valentin Nouma, namna ambavyo amekuwa anaingia kwenye upande wa kikosi na amekuwa anatoa huduma nzuri, lakini mimi naamini bado Zimbwe ni sehemu ya kikosi kazi sana kwenye upande wa timu ya Simba na wao wanamhitaji. Lakini unajua kuna taarifa nyingi ambazo zimekuwa pia zinazungumzwa. Umetaja timu za Uarabuni, lakini Young Africans nao pia wanahitaji huduma. Miongoni mwa mashabiki wakubwa sana wa Mohamed Hussein Zimbwe ni Engineer Hersi Said. Kwa hiyo kama alichokifanya kwa Chama na kutamani kuwa naye na amekuja kufanikiwa, pengine inawezekana pia, kwa sababu unajua wachezaji wetu mara nyingi kwenye future kucheza nje kama kidogo, yani kwenye 10 unaweza ukapata wawili ama watatu, na pengine tu kwa ule msukumo tu kwamba bwana nenda kacheze nje, lakini
Na unaweza kuta mchezaji anafanya vizuri kweli.
yes, kwa hiyo unakuta mentality za wachezaji wengi ni kucheza hivi vilabu vya Simba na Yanga, na pengine hakuna jambo ambalo linaloshindikana. Kama iliwezekana kwa Jonas Gerald Mkude ambaye alidumu pale pale, ni kijana pale pale, pengine angestaafu angekuwa pale pale, pengine angekuwa ni moja kati ya malejendari wa kikosi cha Simba, lakini iliwezekana akatoka upande mmoja na akaja akahamia upande mwingine wa pili. Kwa hiyo Zimbwe bado Simba wanamhitaji, na kikubwa zaidi ni kufika kwenye ofa ambayo yeye anayo kwenda zaidi kwenda kuhitaji. Simuoni sana kwenye ushindani wa miaka 3 ama 4 kule. Kwa hiyo ni muda wake wa yeye sasa hivi kuweza kutengeneza pesa, kwa sababu aliyoyafanya Simba kayafanya makubwa zaidi.
Kama hatumuoni Zimbwe kuendelea kushine kwenye misimu mitatu mbele, huu utakuwa ni wakati sahihi wa wewe kuangalia pesa zaidi na kwenda kutumika kwenye vilabu ambavyo vinaweza vikaofa zaidi
Mimi naamini anaweza akashine hiyo misimu kwa sababu ni mchezaji, of course, kwa sababu ni mchezaji ambaye miaka 28 of course sasa hivi.
zaidi ya misimu mitatu.
Lakini misimu yote ambayo amekuwa ndani ya klabu ya Simba sikumbuki ambayo kuna msimu nikasema okay, Zimbwe ame underperform. Yaani kama ataanza kufanya hivyo ina maana ni hivi sasa hivi, lakini misimu yote ambayo amemwona ndani ya klabu ya Simba week in week out ni mchezaji ambaye anatoa 110, ni mchezaji ambaye ni very reliable kwenye performance, lakini pia availability yake kwenye team. Yaani atakupa 110, lakini pia utampata kiwanjani mara nyingi mno kuliko ambavyo utampata. Na pale ambapo utampata mara nyingi ni pale ambapo Mwalimu anakuwa ameamua kufanya rotation ya kikosi, at least kumpa dakika za kupumzika, kwa sababu ni mchezaji ambaye anatumika sana. Lakini in terms of kukusanya pesa, we all know sisi nguvu yetu ya kipesa na vilabu vya Uarabuni, sijui South Africa, hatuwezi tukashindana nao kwa kiasi kikubwa. Wametuacha, kuna gap kubwa la kipesa, na unapofika miaka 28 kama footballer unakuwa unawaza okay, mi natakiwa nifanye nini, kwa sababu mpira career yangu inaanza kuelekea jioni, yani anakuelekea ni pafupi kuliko alikotoka.
Mm.
Ndo hapo ambapo unawaza. Na uzuri Zimbwe ni moja kati ya watu ambao wanajua sana kuwekeza, ni mtu ambaye very smart financially, ni mtu ambaye anajua afanye nini kwa wakati gani. Kwa hiyo nategemea ata make the right choice, lakini mimi hata leo akisema naondoka ndani ya klabu ya Simba, siamini kama kuna mtu yoyote anaweza kamnyoshea kidole kwamba okay, ulitakiwa ufanye hichi na hichi na hichi na hichi.
Mm.
Lakini kama kuna story itanoga zaidi ni yeye kuhakikisha anafika at least nusu finali ya kombe la shirikisho, kwa sababu kumekuwa
Kuondoka kwenda Yanga.
it's all about the money. Yani it's all about the money. Yani japokuwa tunafahamiana mpira wetu, yani kuna watu wanaweza kamvua ule legend wote ambao ameufanya akiwa ndani ya klabu ya Simba.
Mm. See what's happening to Chama now.
Yani kuna watu wanaweza kusema huyu tena ameshakuwa msaliti, lakini wanasahau kwamba ile ni kazi kama kazi zingine.
Yeah.
Yani kama wewe ambavyo utatoka leo hii utaenda Ruangwa, yani utakuwa yani wewe umeenda kufanya majukumu yako.
Mm.
Kwa hiyo nafikiri wanatakiwa kujua kwamba mchezaji anapo switch clubs ni kama vile ambavyo wewe unajitafutia malisho bora katika kukuza career yako. Na hata angekuwa yeye huyo huyo anayemlaumu Zimbwe, angekuwa yeye amewekewa mtei wa kutosha, angegoma.
Mm. Okay.
Yani mwisho wa siku usiishie tu kuimba kwamba alidumu klabu moja miaka 60, lakini unamkuta yupo Buguruni pale anachoma mishikaki.
Mm.